Unveiling the reality of wisdom from above.
Kufunua uhalisi wa hekima itokayo juu.
Let's look at that scripture, James chapter 3, verse 15 to verse 17.
Tuangalie lile andiko Yakobo sura ya 3 mstari wa 15 hadi ule wa 17.
It says, this wisdom descended not from above, but is earthly, sensual, and devilish.
Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani.
For where envying and strife is, there is confusion and every evil work.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
But the wisdom that is from above
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi na ni amani, ya upole, tayari kusikiza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
is first pure, then peaceable, gentle, easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. That is the kind of wisdom that is coming upon you
Hiyo ndio hekima ambayo inakujilia juu yako mwezi huu katika jina la Yesu.
this month in the name of Jesus. Even as we are going on with this service, there shall be impartations of divine wisdom
Tunapoendelea katika ibada hii, kutakuwa na mwingizio wa hekima ya kiungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. But what is wisdom?
Lakini hekima ni nini?
What is divine wisdom?
Hekima ya kiungu ni nini?
Divine wisdom, it is the raw gift of God to all his children.
Hekima ya kiungu ni zawadi ya Mungu kwa wanawake wote.
Divine wisdom is the raw gift of God to all his children.
Hekima ya kiungu ni zawadi ya Mungu, zawadi ya kiungu kwa watoto wake wote.
The Bible calls God
Biblia inamuita Mungu baba yetu, Mungu mwenye hekima peke yake.
our Father the only wise God. Jude verse 25.
Kitabu cha Yuda mstari ule wa 25.
He is the only wise God,
Ni Mungu yeye peke yake mwenye hekima, Mwokozi wetu.
our Savior. He says, to him be glory and majesty and dominion and power, both now and forever.
Kwake yeye uwe utukufu na nguvu na utawala na nguvu, sio sasa hivi tu, sasa hivi na milele.
To the only wise God.
Mungu peke yake mwenye hekima, Mungu ambaye ni baba yetu, ndio Mungu mwenye hekima.
So God, who is our Father, is the only wise God. So he has gifts for his children.
Kwa hivyo ana zawadi kwa wanawake, na kati ya hizo zawadi ni zawadi ya hekima ya kiungu.
And one of those gifts is the gift of divine wisdom. Today you will live here with the gift of divine wisdom.
Leo utatoka pale hapa na zawadi ya hekima ya kiungu.
The Bible says a good man leaves an inheritance to his children's children.
Biblia inasema mtu mwema anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake.
Proverbs chapter 13 verse 22.
Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22.
Proverbs chapter 13 verse 22.
Mithali 13:22.
It says, a good man, and God is a good father.
Nasema mtu mwema na Mungu ni baba mzuri,
It says he leaves an inheritance to his children's children.
huachia wana wa wanawe urithi.
So if you are a child of God, you have an inheritance in God.
Kwa hivyo kama wewe ni mwana wa Mungu, unao urithi katika Mungu.
And one of the things that you ought to inherit from God is divine wisdom.
Na kati ya vitu ambavyo unahitaji kupokea kutoka kwa Mungu ni hekima ya kiungu.
My prayer is that by the encounter you are having this month,
Na ombi langu ni kwamba kupitia mguso ambao utaupata mwezi huu, hautaitwa mpumbavu tena.
you will never be called foolish again. You will never be counted among fools again.
Hutahesabiwa pamoja na wapumbavu.
Let's look at some examples of men that got wisdom from God.
Tuangalie mifano watu ambao walipata hekima kutoka kwa Mungu,
People that were wiser than their colleagues.
ambao walikuwa na hekima hata kupita wenzao.
And the Bible shows us where they got it from.
Na Biblia inatuonyesha ni wapi walipata hekima hiyo.
They got it from God.
Walipata kutoka kwa Mungu.
You must get it from God today.
Lazima uipate kutoka kwa Mungu leo.
You must get it from God today.
Lazima uipate kutoka kwa Mungu leo.
The first example we look at is Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Mfano wa kwanza ambao tunaangalia ni Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego.
The Bible calls them these four children:
Biblia inasema hawa wana wanne,
Shadrach, Meshach, and Abednego, and Daniel.
Shadraki, Meshaki na Abednego na Danieli, kulikuwa na kitu tofauti kuhusiana na wao.
There was something different about them. Even though they were in a foreign land, even though they were in difficult situations and circumstances, there is something that distinguished them.
Hata kama walikuwa katika nchi ya ugeni, hata kama walikuwa katika hali na changamoto ngumu, kuna kitu ambacho kiliwatofautisha, na hiyo ilikuwa ni hekima ya kiungu.
And that is divine wisdom. If you get it this month, you will be distinguished.
Ukipata hekima mwezi huu utatofautishwa.
Daniel chapter 1 verse 17.
Tuangalie kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17.
God has not changed.
Bwana hajabadilika,
He is still giving his children wisdom.
bado anapatia wanawake hekima.
And today, and this month, you must get it in Jesus' name.
Na leo na mwezi huu lazima upate hekima hiyo katika jina la Yesu.
I say you must get it in Jesus' name.
Nasema lazima uipate katika jina la Yesu.
Daniel chapter 1 verse 17.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17.
As for these four children,
Basi kwa habari za hao vijana wanne,
God gave them.
Mungu aliwapa.
Who gave them?
Nani aliwapa?
Who gave them?
Nani aliwapa?
God gave them knowledge and skill in all learning and wisdom.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
And Daniel had understanding in all the visions and dreams.
Na Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
God gave them knowledge and skill in all learning and wisdom, so that when they were put together with other people in the same class,
Mungu aliwapa hekima na maarifa na ujuzi katika elimu, ambao wakati walipowekwa pamoja na watu ambao katika daraja moja
they were 10 times better than their colleagues.
walionekana kuwa walikuwa mara 10 bora zaidi ya wenzao.
From now, when they put you in the same class, you shall be 10 times better than them.
Kuanzia sasa wakikuweka katika daraja moja utaonekana mara 10 bora kuwashinda.
Verse 20.
Mstari wa 20.
Daniel chapter 1 verse 20.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 20.
And in all matters of wisdom
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu
and understanding that the king inquired of them, he found them 10 times better
alilowauliza mfalme, akaona kuwa wafaa mara 10 zaidi
than all the magicians and astrologers that were in all his team.
ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
10 times better.
Mara 10 bora zaidi.
No wonder we were told today
Ndio maana tumeambiwa siku ya leo katika mlengo wa kinabii, hekima hii itokayo juu,
in the prophetic focus, this wisdom that comes from above is above all other kinds of wisdom.
hii juu ya hekima zingine zote, na itakapokujia inakuweka wewe kuwa juu.
And when it comes upon you, it puts you above. Something is coming upon you today that will take you above all, that will take you forward.
Kuna kitu kinakujia leo ambacho kitakuweka juu zaidi, ambacho kitakupeleka mbele.
Example number 2, we have Solomon.
Mfalme wa pili, tuna mfalme wa Sulemani.
Example of Solomon.
Mfalme wa Sulemani.
The Bible says God gave Solomon wisdom
Biblia inasema Mungu alimpatia Sulemani hekima na ukuu wa moyo
and largeness of heart, exceeding much.
zaidi.
So God will give you as much as you want.
Kwa hivyo Mungu atakupatia utele kadri unavyohitaji.
How many want wisdom here today?
Wangapi wanataka hekima leo?
How many want the wisdom today?
Wangapi wanataka hekima leo?
1 Kings chapter 4 verse 29 to verse 30.
Kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, sura ya 4, Wafalme wa kwanza sura ya 4 mstari wa 29 hadi ule wa 30.
Verse 29 to verse 30. 1 Kings chapter 4.
Wafalme wa kwanza sura ya 4.
Those people that thought they knew you,
Wale watu ambao walikuwa wanadhania kwamba wanakufahamu watashangaa wakati huu.
they will be surprised this time. I said they will be surprised this time.
Nasema watashangaa wakati huu.
1 Kings chapter 4 verse 29.
Wafalme wa kwanza 4:29.
And God gave Solomon.
Na Mungu akampa Sulemani.
Who gave him?
Nani alimpa?
Who gave him?
Nani alimpa?
Who gave him?
Nani alimpa?
And God gave Solomon
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana, nyingi sana, na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
wisdom and understanding, exceeding much, and largeness of heart, as the sand that is on the seashore. Look at the effect of that wisdom.
Hebu tuangalie matokeo ya hekima hiyo.
Verse 30.
Mstari wa 30.
It says, and Solomon's wisdom excelled the wisdom of all the children of the east country.
Biblia inasema hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki.
The wisdom from above made him excel.
Hekima kutoka juu ikamfanya yeye kuwa ni mtu wa kupaa.
Excelled above all the other kinds of wisdom.
Amepaa juu ya wengine wote.
You will excel this month.
Utapaa mwezi huu.
I said you will excel this month.
Nasema utapaa mwezi huu.
You see, we are told that common sense will at best give you common results.
Tunaambiwa ya kwamba mambo ya kawaida ya akili yatakupatia matokeo ya kawaida.
It takes an uncommon sense to have an uncommon.
Inatakana uwe na akili ambayo ni zaidi ya kawaida ili upate matokeo ambayo ni zaidi ya kawaida.
Amen.
Amina.
If you want uncommon results,
Kama unataka matokeo yasiyokuwa ya kawaida,
go for divine wisdom.
fuata hekima ya kiungu.
It will cause you to excel.
Itakufanya wewe upae.
In the name of Jesus.